Tumaini la leo, kesho na hata milele.
Huu upande unaonekana unafanya vizuri zaidi, pengine ni kwa sababu wanachungulia kwenye kiambaza hapa. Labda tujaribu upande huu. Ufunuo matumaini.
Tumaini la leo, kesho na hata milele.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Morning Star Radio, na wewe ambaye uko katika viwanja hivi vya CCM Kirumba, tunayo sababu ya kumshukuru Mungu sana kwa zawadi tena ya siku ya leo katika maisha yetu. Ni fursa ya pekee sana ambayo Mungu ametuzawadia tena, si kwa sababu nyingine, lakini ni kwa sababu ya kutupatia tumaini. Wakati fulani inawezekana kwa sababu ya afya kudhoofu, wakati fulani kwa sababu ya ndoa kuwa na changamoto nyingi. Mungu amekusudia katika mikutano hii ya Ufunuo Matumaini akurejeshe tena, akupe tumaini tena, pengine uinuke tena, pengine burudiko tena, na sio burudiko la leo na tumaini la leo, ni tumaini la leo, kesho na hata milele.
Leo, kesho, hata milele.
Pastor Mchobe.
Asante sana. Nipende kuwakaribisha ndugu watazamaji wa Hope Channel Tanzania pamoja na wasikilizaji wa Morning Star Radio katika vipindi vyetu vya jioni ya leo. Na jioni ya leo, Pastor, tutakuwa na kwaya moja kutoka hapa mjini, kwaya nzuri sana.
Amen.
Hii ni kwaya kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato Buswelu, na wanakuja na wimbo unanitisha kidogo, lakini ni wimbo makini.
Na ndio
Ya, wimbo wanaokuja nao hapa leo unasema tangazo la hatari.
tangazo la hatari.
Tangazo la hatari.
Ndio.
Kwaya ya Buswelu wanaposogea, nipende kuwaambia ndugu zangu watazamaji mlioko hapa uwanjani na katika vituo mbalimbali ya kwamba huenda ukawa na shida fulani, unahitaji huduma ya maombi, basi piga namba zifuatazo bila kuwa na wasiwasi, zitapatikana wakati wote. Namba ya kwanza ni 0766699911. Ninarudia, 0766 66 99 11.
Na 07 66 66 99. Ndio.
Namba ya pili ni 0759 69 80 43. 0759 69 80 43. Namba nyingine ni 0759 41 90 21. 0759 41 90 21. Na namba ya mwisho ni 0763 39 39 09. 0763 39 39 09. Piga namba hizo, zinapatikana.
Ikiwa uko kituoni na ungependa kutuma taarifa, tafadhali jiunge na kiongozi wako kutoka conference katika mawasiliano kwa maana ya IT, naye atakujulisha ya kwamba unaweza ukawa mratibu na atakupatia namba ya kuweza kutuma taarifa yako. Lakini pia ikiwa unawezekana una ushuhuda na ungependa ushuhuda wako usomeke na pengine kiandikwe katika kisa mahali fulani, waweza kutuma kwenye email ifuatayo na kuandika na kutuma kwenye info@tmitanzania.org, na kisa chako cha ushuhuda kitasomwa hewani kabisa na Mungu atakapokubariki. Nikwambie tu ya Mchungaji Mark Vile leo tena Mungu anamtumia kwa namna nyingine huwezi kuamini, ya kuweza kutupatia tumaini katika mfululizo wa siri hizi ambazo katika kitabu cha Ufunuo. Na leo tena atakuwa na somo la pekee. Usiondoke katika televisheni yako, usiondoke kwenye kituo, lakini ikiwa umealikwa mahali fulani, mpaka Mungu azungumze nawe katika mwisho wake, ili uweze kupata kusudio la Mungu katika maisha yako.
Na somo la leo unajua linasemaje?
Ndiyo.
Somo la leo, ndugu mtazamaji, linasema chanzo cha nguvu ya kiroho cha ufunuo. Chanzo cha nguvu ya kiroho cha ufunuo.
Kwaya ambayo iko hewani ni kwaya Buswelu ambayo inasema tangazo la hatari. Karibuni katika mikutano ya leo. Mungu awabariki mlipochagua kuja kusikia sauti yake, na mna wape matumaini, tumaini la leo, kesho na hata milele.
Hata milele.
Karibuni.
What a blessing to hear such wonderful music.
Ni baraka iliyoje kusikia nyimbo na wimbo mtamu kama huo.
The music lifts my spirits and encourages my heart.
Nyimbo hizi zinainua moyo wangu na kunitia nguvu.
And our choirs are dressed so beautifully.
Na kwaya zimevishwa vizuri sana kwa uzuri sana.
So thank you, choirs,
Hivyo asanteni sana kwaya kwa nyimbo nzuri,
for the beautiful music, for the beautiful dress,
kwa na mavazi mazuri yanayopendeza
and for singing in the African spirit.
na kwa kuimba katika roho ya Kiafrika.
We are getting messages from all over the continent,
Tunapata jumbe zitokazo sehemu zote za bara
and particularly from all over Tanzania.
na hasa kutoka sehemu zote za Tanzania.
And some of those messages are incredibly inspiring.
Na baadhi ya jumbe tunazopokea zinatia moyo kiasi cha ajabu.
In the last 48 hours,
Katika saa 48 zilizopita
we've received 3,000 messages.
tumepokea jumbe 3,000.
How many messages?
Jumbe ngapi?
3,000.
3,000.
Let me share with you some of the places we've got messages from.
Hebu niwaambie baadhi ya sehemu ambazo tumepokea ujumbe kutoka kwa hizo.
There is a marketplace
Kuna mahali ambapo ni soko
in Rungera
katika sehemu ya Rungwe,
and in Kigoma.
na ni sehemu ya Rungwe Mpya Kigoma.
And I'm putting a picture of that marketplace on television.
Ninaweka picha ya pale mahali kwenye hilo soko kwenye television.
And here, people gather in the marketplace.
Na hapa watu wamekusanyika kwenye eneo hilo la soko
And they watch the screen.
na wanatazama kiambaza,
And it's amazing to see them gathered in that marketplace.
na inashangaza kuwaona walivyokusanyika katika sehemu hiyo ya soko.
The shops are open,
Maduka yamefunguliwa
but they are there watching and listening to the Word of God.
na hapo wameketi wakisikiliza neno la Mungu.
We got a message from the Congo,
Tumepata ujumbe kutoka Kongo
where they are listening by radio.
ambapo wanatusikiliza kwa njia ya redio,
And we've already had baptism in the Congo.
na tayari tumeshapata watu ambao wamebatizwa kule Kongo,
In Dar es Salaam,
katika jiji la Dar es Salaam
in a bus station,
kwenye kituo cha basi.
if you are watching by television,
Kama mnaangalia kupitia kwa runinga au kwenye kiambaza,
I want you to see this picture of the bus station.
ninataka muone picha hii au taswira hii ya kituo cha basi.
It is the Kimanga bus station in Dar es Salaam.
Ni kituo cha basi cha Kimanga hapo Dar es Salaam,
And 340 people are watching at the bus station.
na takriban watu 340 wanatazama katika kituo hicho cha basi.
Can't we say praise the Lord?
Je, si jambo la kufanya tumsifu Bwana?
Let's greet all the people at the bus station.
Hebu tuwasalimu wale wote waliopo kwenye kituo cha basi.
Here in Mwanza, we're greeting you at the bus station.
Hapa Mwanza tunawatumia salamu ninyi mliopo kwenye kituo cha basi.
Now, there is a Pentecostal pastor.
Sasa yupo mchungaji wa Kipentekosti,
And this Pentecostal pastor
na huyu mchungaji wa Kipentekosti
was so impressed
aliguswa sana na mikutano hii,
with these meetings that he donated land,
akatoa ardhi yake,
he donated a speaking system,
akatoa vyombo vya mawasiliano
and he donated chairs.
na kutoa pia viti
And Mafia in Musongondini.
katika sehemu ya Mungunguni kule Mafia.
Mungunguni. That's a hard one to pronounce.
Mungunguni Mafia. Na hilo ni jina ambalo zuri sana kwa kutamka.
But God is at work.
Na Mungu yupo katika kazi yake.
And the Lord is doing something very special.
Bwana anafanya jambo fulani la pekee sana
In Burundi,
katika nchi ya Burundi.
we've got our first message from Burundi,
Tumepata ujumbe wa kwanza kutoka Burundi,
and 50 people watching there.
na watu 50 wanatazama wakiwa hapo.
But one of the most inspiring messages
Lakini moja ya ujumbe au jumbe zinazotia moyo sana
came from a refugee camp in Mozambique.
ulitoka kwenye kambi ya wakimbizi Msumbiji,
And in this refugee camp in Mozambique,
Na katika kambi hii ya wakimbizi ya Msumbiji
there were 137 people
kuna watu 137
that gathered in a small space.
ambao wanakutanika kwenye eneo dogo.
It's in the Martuni refugee camp,
Ni katika kambi ya wakimbizi ya Martuni,
but the space was too small.
lakini sehemu hii ni ndogo sana,
So they put speakers up in shops.
hivyo wakaweka vipaza sauti katika maduka,
They put speakers on trees.
waliweka hata vipaza sauti hata kwenye miti,
And they sent us a message.
na wametutumia ujumbe.
Now get ready for this.
Sasa hebu jiandaeni kwa ajili ya huu.
You are not going to believe it,
Unaweza usiamini,
but the message is accurate.
lakini ujumbe ni sahihi.
In the refugee camp,
Katika kambi ya wakimbizi
8,000 people are listening.
watu 8,000 wanasikiliza.
8,000.
Watu 8,000.
Let's greet the refugee camp in Mozambique.
Hebu tuwape salamu wale waliomo kwenye kambi ya wakimbizi pale Msumbiji.
Greetings to Mozambique.
Hebu wapeni salamu pale Msumbiji.
Here from Mwanza.
Salamu kutoka hapa Mwanza.
God is working amazing miracles.
Mungu anatenda miujiza ya ajabu.
So if you are watching via satellite,
Hivyo kama unatazama kupitia kwa njia ya satellite,
if you are watching via internet,
kama unatazama kwa njia ya mtandao,
if you are listening via Adventist World Radio,
kama unaangalia kupitia kwa Adventist World Radio,
if you are watching on Hope Channel,
kama unatazama kupitia kwa Hope Channel,
take a picture on your iPhone.
hebu chukua picha kwenye simu yako inayoweza kuchukua picha.
If you're watching in a prison
Kama unaangalia kutoka katika gereza au kanisani,
or in a church, send your pictures in to us.
hebu tafadhali kuchukua hizo picha ututumie.
We want to share the story with the world
Tunataka kueneza habari au visa hivi kwa ulimwengu
of what God is doing in Africa.
vinavyohusu kile Bwana anachokitenda, Mungu anachokitenda hapa Afrika.
You can be an inspiration to the whole world.
Unaweza kuwa msukumo na unaweza kuwa nguvu ya mvuvio katika ulimwengu.
And here in Mwanza, every night invite your friend.
Na hapa Mwanza, kila jioni karibisheni marafiki zenu,
By the weekend, let's have thousands more in the stadium.
na ifikapo mwishoni mwa juma tuwe na maelfu wanaojaza uwanja huu.
Will you do that?
Je, utafanya hilo?
Will you invite a friend for tomorrow night?
Je, utamkaribisha rafiki kwa ajili ya kesho jioni?
How many of you, by the grace of God,
Wangapi ambao kwa neema ya Bwana
will say tomorrow night,
wanaweza kasema leo ya kwamba kesho jioni nitamkaribisha rafiki?
I'm going to invite a friend? Can I see your hand?
Hebu nione mkono wa yule asemaye hivyo.
Tomorrow night,
Kesho jioni,
pray that God will give you somebody to bring with you.
omba Mungu akupatie mtu akuja nawe.
Tell them the story of what God is doing.
Waambie kisa cha vile ambavyo Mungu anatenda.
Tell them they can be some part of something big and grand and large for God.
Waambie ya kwamba wanaweza kuwa sehemu ya kile ambacho ni kikubwa sana katika mpango wa Mungu.
So let's pray tonight.
Hebu naomba tuombe sasa jioni ya leo.
My topic tonight
Jioni ya leo somo letu
is Revelation's source of spiritual power.
ni chanzo cha nguvu ya kiroho cha ufunuo.
So let's pray together.
Hivyo sasa tuombe pamoja.
Father in heaven, as we study your word,
Baba wa mbinguni, tunapojifunza neno lako,
grant to us a sense of your power.
tupatie kuhisi nguvu yako.
As we see Jesus in the book of Revelation,
Tunapomwona Yesu katika kitabu cha Ufunuo,
may we see him in all of his fullness,
tunatumuone katika ukamilifu wake, katika nguvu zake zote, katika mamlaka na uwezo wake wote.
all of his strength, all of his power. May miracles come down,
Hebu miujiza na ije,
and may we see miracles in this auditorium,
na tupokee miujiza hata katika mkutano huu, katika uwanja huu, katika Tanzania yote na katika Afrika yote, katika jina la Yesu, amina.
in this stadium, throughout Tanzania, and throughout Africa. In Jesus' name, amen. Come with me tonight to a little island.
Hebu njoo nami katika kisiwa kidogo.
The island is in the Aegean Sea.
Kisiwa kipo katika bahari ya Aegea.
I want you to meet an old man.
Naomba ukutane na mzee mmoja.
His hair is gray.
Nywele zake zimejaza mvi
There are deeply etched lines upon his face.
na kuna mistari ya uzee usoni mwake.
He's in his 90s.
Yupo katika miaka yake, umri wa miaka 90 na kitu.
This old man is a prisoner.
Huyu mzee ni mfungwa
The Roman government has sentenced him here.
na serikali ya Kirumi imemweka katika ufungwa.
It's an island called Patmos.
Ni katika kisiwa kiitwacho Patmo.
It is a rocky, barren island
Ni kisiwa chenye miamba kilichotupu
in the middle of the Aegean Sea.
katikati ya bahari ya Aegeo.
The Roman emperor wanted to silence this man's voice.
Mfalme wa Rumi alitaka kunyamazisha sauti hii,
So he sent John to this island,
hivyo akamtuma au akampeleka Yohana katika kisiwa hiki
isolated and alone.
akiwa ametengwa na akiwa peke yake katika siku au umri wa uzee wake.
In his old age, John is sent to this place.
Yohana amewekwa na kutengwa mahali hapa.
He is a prisoner, but there on that place,
Yeye ni mfungwa, lakini pale katika sehemu hii,
in the midst of that persecution,
katikati ya mateso haya,
God has not forgotten his servant.
Mungu hajamsahau mtumishi wake.
When you go through the trials of your life,
Unapopitia changamoto na majaribu ya maisha haya,
when you go through the difficulties of your life,
unapopitia matatizo ya maisha haya,
when you go through the tribulation of your life,
unapopitia taabu za maisha haya,
when you are like John, isolated and alone,
ukiwa kama Yohana umetengwa na peke yako,
God did not forget John,
Mungu hakumsahau Yohana,
and God will not forget you.
wala Mungu hatakusahau wewe.
There God came down through this angel
Pale Mungu alimshukia kupitia kwa huyu malaika,
and opened John's mind to the book of Revelation.
akafungua mawazo ya Yohana kwa kitabu cha Ufunuo.
And it is that final book of the Bible that we're studying tonight.
Na hiki ndicho kile kitabu cha mwisho cha Biblia tunachojifunza jioni ya leo.
The last book of the Bible,
Kitabu cha mwisho cha Biblia, kitabu cha Ufunuo
book of Revelation, given to John on the island of Patmos
kilichopewa Yohana katika kisiwa cha Patmo
2,000 years ago.
miaka 2000 iliyopita.
That book still speaks to us tonight.
Kitabu hicho bado kinanena kwetu leo jioni.
It was given to us in another time in another place,
Kimetolewa kwetu na kwa wakati mwingine mahali pengine,
but it speaks to this time and this place.
lakini kinazungumza kwa ajili ya wakati huu na mahali hapa.
It was given on an island called Patmos,
Kilitolewa katika kisiwa kiitwacho Patmo,
but it speaks to a people in Africa.
lakini kinanena kwa watu wetu katika Afrika.
It speaks of Jesus, the Jesus who touched blind eyes and they're open,
Kinanena juu ya Yesu. Yesu ambaye aligusa macho ya vipofu yakafunguka.
the Jesus who touched deaf ears and they were unstopped,
Yesu aliyegusa masikio ya waliokuwa viziwi na wakasikia.
the Jesus who raised men and women up from beds of illness.
Yesu aliyeinua waliokuwa wagonjwa na waliokufa katika vitanda wakapona wakainuka.
This Jesus is the Jesus of Revelation.
Yesu huyu ndiye Yesu wa Ufunuo,
And this Jesus is your Jesus,
na huyu Yesu ndiye Yesu wako.
the Jesus who can forgive our sin,
Yesu ambaye atashinda dhambi zako.
the Jesus who can give us new spiritual power,
Yesu atakayetupatia nguvu ya kiroho.
the Jesus who can work miracles in our lives.
Yesu atakayetenda miujiza maishani mwetu.
Now, John writes of this Jesus.
Sasa Yohana anaandika juu ya huyu Yesu
And in Revelation chapter 1,
katika Ufunuo sura ile ya kwanza.
John writes a phrase and a passage that is relevant to you and to me.
Yohana anaandika aya ambayo ni ya muhimu sana kwako na kwangu.
In Revelation 1, verse 9,
Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9.
John says this, I, John, your brother and companion in tribulation,
Yohana anasema hivi: mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso
in the kingdom and patience of Jesus Christ.
na ufalme. Yohana anasema
I am your companion in tribulation.
mimi ni mwenzi wenu au mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso.
You see, the great Bible writers,
Sasa unaona waandishi wakuu wa Biblia
they experienced trials.
walipitia majaribu,
They experienced difficulties.
walipitia matatizo,
They experienced persecution.
walipitia mateso.
Do you feel alone, racked with pain sometimes?
Je, unajisikia wakati mwingine mwili wako ukijazwa na maumivu?
John can understand.
Yohana anaweza na aliweza kuelewa, na kwa kweli mwili wake ulipitia maumivu.
His body was racked with pain. Do you feel at times rejected,
Je, kuna nyakati unajisikia kukataliwa,
persecuted?
kuteswa, unapitia majaribu?
Do you go through trial? John says, I am your companion in tribulation.
Yohana anasema mimi ni mwenzio katika mateso.
Some time ago,
Wakati fulani uliopita
I read a little story about a little boy in America.
nilisoma kisa juu ya mvulana mmoja mdogo katika nchi ya Marekani.
This little boy wanted more than anything else to own a little puppy, a little baby dog.
Huyu mvulana mdogo alikuwa na shauku ya kupata kitoto cha mbwa,
So the boy saved his money.
na hivi huyu mvulana akatunza na kuongeza fedha yake polepole.
He would do simple tasks.
Alikuwa akifanya kazi ndogo ndogo, akatunza pesa yake.
He saved his money. He wanted to buy a dog.
Alitaka kununua mbwa.
One day, the boy was riding on his bicycle,
Siku moja alikuwa mvulana huyo akiendesha baskeli yake, na akapita kwenye shamba fulani, akaona kibao
and he rode by a farm, and he saw a sign: puppies,
vitoto vya mbwa
baby dogs for sale.
vinauzwa.
There was an old farmer sitting there.
Kulikuwa na huyu mkulima mzee akiketi pale,
And the boy went to the farmer.
na huyu kijana akamwendea mkulima, niliona kibao chako, nina pesa kidogo.
I saw your sign. I have some money. Are you selling your puppies, your dogs?
Je, unauza vitoto vya mbwa?
The farmer said yes.
Huyu mkulima akasema ndio.
And the farmer called the dogs.
Na huyu mkulima akaita mbwa, akapiga mluzi,
The farmer whistled. The mother dog came running.
na mama ya vimbwa vile akaja akikimbia,
And then one little dog, a second little dog, a third little dog.
na kimbwa kimoja kidogo, halafu cha pili, cha tatu.
And the dogs jumped up on the little boy's lap.
Na hivi mbwa viliporuka, huyu mvulana akawa anafurahi.
And the little boy couldn't decide what dog he wanted to buy.
Na huyu mvulana mdogo hakuweza kuamua kwa haraka mbwa gani anataka kumnunua.
Then a few minutes later,
Lakini dakika chache baadaye
a sixth little puppy, little dog came.
kijibwa kidogo, kimbwa kidogo kikaja cha sita kikitembea.
Something was wrong with that puppy.
Kulikuwa na kitu ambacho hakikuwa sawa na huyu mtoto wa mbwa.
It could not run like the other dogs.
Huyu mtoto wa mbwa hakuweza kukimbia kama vimbwa vingine.
It was dragging its leg, dragging its leg, dragging its leg.
Kilikuwa kikiburuza mguu wake, kilikuwa kikiburuza mguu wake, kikiburuza mguu wake.
And the little boy said to the farmer,
Na huyu mvulana akamwambia mkulima,
"What's the matter with that dog?"
ni fedha kiasi gani kwa ajili ya kimbwa hicho?
And the farmer said, "It was the last dog born.
Na huyu mkulima akasema
It was the last one born.
alikuwa ni mbwa wa mwisho kuzaliwa, na alipozaliwa, na alizaliwa na kamguu kalikokuwa kamelemaa.
And when it was born, it was born with a crippled leg. That little dog is no good for anything.
Na huyu mbwa mdogo hafai kwa chochote.
What are you going to do with it?
Unaweza kufanya nini na huyo mbwa?
This afternoon, I'm going to take it out and shoot it.
Mchana wa leo ninakusudia kumpiga risasi, hafai chochote.
It's no good." And the little boy said,
Na huyu mvulana akasema, ninataka kumnunua huyo, nataka kununua hako kambwa kadogo hako kenye shida mguu.
"I want to buy that dog. I want to buy that dog." And the farmer said, "Why would you want that dog?"
Mkulima akauliza, kwa nini unamtaka huyo?
And the little boy pulled up his pant leg.
Na huyu mvulana akavuta suruali kwenye mguu wake,
And there was a metal brace
na kulikuwa na vyuma,
because the little boy was born crippled as well.
kwa sababu huyu mvulana alikuwa amezaliwa akiwa kilema pia.
And the little boy said to the farmer,
Na huyu mvulana akamwambia mkulima, huyo mbwa
"That dog is going to need somebody that understands.
anamhitaji mtu anayemwelewa,
He's going to need somebody that identifies with him.
anahitaji mtu anayeweza kuelewa kina anachokipitia, na mimi ninakielewa.
And I do. Whatever trial you are going through tonight,
Taabu yoyote unayoipitia jioni ya leo,
not only John,
Sio tu Yohana, lakini Yesu
but Jesus is your companion in tribulation.
ni mwenzi wako katika taabu.
When nobody else understands you,
Pale ambapo anaweza asiwepo anayekuelewa, Yesu anakuelewa.
Jesus does. Going through the trials of life,
Amepitia katika taabu za maisha,
going through the difficulties of life,
kupitia katika matatizo ya maisha haya,
going through the pain of life,
kupitia katika maumivu ya maisha haya,
going through the tears of life.
kupitia katika machozi ya maisha.
We need somebody that understands.
Tunahitaji mtu au yule anayetuelewa,
And Jesus does.
na Yesu anatuelewa.
Jesus says to you and me
Yesu anakuambia wewe nami katika Ufunuo sura ya kwanza aya ya 17 na ya 18,
in Revelation chapter 1, verse 17 and 18, Jesus says, do not be afraid.
Yesu anasema usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho
I am the first and the last. I am he who lives
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
and was dead, and I am alive forevermore.
na tazama ni hai hata milele na milele.
Jesus says, do not be afraid when you go through trial,
Yesu anasema usiogope upitiapo matatizo au majaribu, mambo magumu.
when you go through difficulties. Jesus says to you,
Yesu anakuambia niko hai, ni hai,
I am alive. I'm alive. And I will be with you whatever you are going through.
nami nitakuwa nawe kokote na kwa chochote unachopitia.
Jesus said, even when you face death,
Yesu anasema hata unapokabiliana na mauti,
I have the keys to the grave.
ninao ufunguo kwa kaburi.
Now, if Jesus is resurrected from the dead,
Sasa kama Yesu alifufuliwa kutoka kwa wafu,
he is more than a human leader.
yeye ni zaidi ya kiongozi yeyote, yeye ni Mungu.
He is divine. If Jesus is resurrected from the dead,
Kama Yesu alifufuka kutoka kwa wafu,
he has power over the grave.
anayo mamlaka na nguvu juu ya kifo au kaburi.
We need not fear death
Yeye anasema haogopi kifo.
because Jesus went into the grave and came out.
Usiogope kwa sababu yeye alitoka kwenye kaburi na akainuka.
If Jesus is really divine,
Kama Yesu kweli ni Mungu,
then his offer of eternal life is real.
na hii hali ya kutoa uzima wa milele ni ya kweli.
You see, if Jesus is just a good man,
Sasa Yesu sio tu mtu mzuri.
if Jesus is just some kind of philosopher,
Kama Yesu angekuwa tu mwanafalsafa mzuri,
if Jesus is some kind of religious teacher,
kama Yesu angekuwa tu mwalimu fulani mzuri wa kidini,
then he can't offer us eternal life.
basi hawezi kutupatia uzima wa milele.
But if Jesus is real,
Lakini kama Yesu ni halisia,
if Jesus is alive, if Jesus conquered death,
kama Yesu yuko hai, kama Yesu alishinda mauti,
then this life is just a moment.
vivyo hivyo basi maisha haya ni muda kafupi tu kanakopita.
One day when I was in the fifth grade,
Siku moja nilipokuwa darasa la 5,
I raised my hand
niliinua mkono wangu nikamwambia mwalimu,
and I said, "Teacher, how long is eternity?"
hivi umilele, muda wa milele una urefu kiasi gani?
I was just a little boy, probably about 12 years old, 11 years old,
Nilikuwa mvulana mdogo tu, pengine miaka ya 11, 12 tu hivi ya umri wangu, lakini nilitaka kujua.
but I wanted to know. So I said to the teacher, "Teacher, how long is eternity?"
Hivyo nikamuuliza mwalimu, mwalimu, hivi umilele una urefu gani?
The teacher said to me, "Picture the ocean.
Mwalimu akaniambia, hebu piga picha ya bahari.
Now, those of you living in Mwanza,
Sasa wewe wale tunaoishi Mwanza,
I want you to picture Lake Victoria.
naomba upige picha ya ziwa Nyanza au ziwa Victoria.
How many of you have ever taken a boat on Lake Victoria?
Wangapi mmewahi kupakia mashua na kuingia katika ziwa Victoria?
You ever took a boat on Lake